Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu rahmatullahi al-muhda wa ni'matuhu al-musda wa sirajuhu al-munir. Allahumma salli wa sallim wa barik wa tahannan wa takarram alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Watukufu wapenzi Waislamu, kama ilivyokuwa kawaida na ada, kwanza kutanguliza shukurani za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola mtukufu aliyetuneemesha neema mbalimbali ikiwemo ya kutuunganisha na ya kutujumuisha wakati kama huu katika nyumba yake kama hii kwa ajili ya kutekeleza ibada kubwa na shaira min sha'air al-Islam, salatu al-Jumaa. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie. Vile vile ziada ya rahma na amani zimwendee mtukufu wetu wa daraja Sayyid al-Wujudi Muhammad ibn Abdullah, yeye pamoja na ali zake na sahaba zake na yeyote katika Waislamu na waumini anayemfuata katika njia ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, awe katika rehma hizo, awe katika amani hizo ila yaumiddin. Wa baad, baada ya shukurani hizo na utangulizi kama huo, nipo na hope kubwa na amani kubwa na furaha kubwa kuweza kukutana na waumini wa Masjid Amir hapa Kitengela, lakini kukutana na ndugu zangu katika makutano mazuri ya salati Ijumaa, makutano ambayo yanalenga kuwa na ujumbe maalum tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa watu wanakusanyika, wanaswali na wanapeana ujumbe na risala na message maalum ya wiki nzima. Maana yake message tumeambiwa tusiwache kukumbushana, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum Allahumma ij'al hisabana hisaban yasira ya Rabb. Fadhakkir in nafa'ati dhikra fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, na aya nyingi ambazo zinatutaka tukumbushane kila wakati. Kuna darasa za wiki misikitini, siku hizi kwenye mitandao ndo kabisa durus na elimu kwa wingi. Hii yote ni nini? Tusiache nafasi hata kidogo ya kukumbushana na kuelekezana njia iliyokuwa ya kheri. Ikawa Ijumaa ni lazima kwa mwanaume ambaye sio musafiri, ni muqim, ni lazima asali Ijumaa, ni faradhi.
Kitokea dharura yoyote, basi ataswali ya dhuhuri kama msafiri na vitu vingine. Juzi tulikuwa na risala ya mwaka mzima ya ulimwengu mzima ambayo inafanyika Arafat. Mwenyezi Mungu atupe hatua na sisi tufike katika viwanja hivyo. Hiyo ni risala sanawia, ni message ya mwaka mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika viwanja kama hivyo akatoa khutba kubwa, khutba ambayo kwamba ni khutba tarikhia katika viwanja kama vile. Katika maneno aliyoyasema mengi sana, na kuna ulama wametunga vitabu katika khutba yake tu, wametunga vitabu vimejaa. Alisema la farqa al-arabiyyin ala a'jami, hakuna tofauti. Sema kullukum min Adam, wote sisi tunatokana na Adam. Kwa hivyo usije ukajiona wewe ni mweupe sana, nasema mimi si wa Adam, natokana na mtu mwingine. Kullukum min Adam, wote nyinyi mnatokana na Adam. Wa Adam min turab, Adam anatokana na mchanga. Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min tinin thumma qala lahu kun fayakun. Sura ya tatu, Suratu Al Imran. Mwenyezi Mungu atukumbusha hivyo. Kuna watu wamevuka mipaka wakamuona Isa huyu hajaumbwa na udongo, huyu atakuwa ameumbwa na kitu kingine. Kamuona Isa huyu si binadamu, huyu afaa kuitwa mwana wa Mungu, huyu afaa kuitwa Mungu. Mungu anawakumbusha, anawaambia inna mathala Isa inda Allah, Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama Adamu tu, kuna tofauti. Khalaqahu min tinin, ameumbwa na nini? Min turabin, amemuumba na udongo. Shukran. Thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hivyo hakuna tofauti, aliye mweusi, aliye mweupe, aliye mrefu, aliye mfupi, aliye na Mwenyezi Mungu kamjalia mali, asiyekuwa na mali, wote ni kitu kimoja. Ala la farqa liarabiyin ala ajami wala liajamiyin ala arabi illa bitaqwa. Tofauti kubwa si maumbile, ucha Mungu. Hii ndio inatotofautisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum, sisi tumewaumba nyinyi watu kutokana na Adam na Hawa, tukawajalia makabila mbalimbali. Si maudhui yangu na sitaki kukita hapo sana, isipokuwa ni kujaribu kuwakumbusha Waislamu wenzangu kwamba tupo katika risala ya wiki kama ilivyokuwa risala ya mwaka katika haji ya wada, na Mtume akacha sunna kwa kuwepo na hutuba ya kuhutubia ulimwengu mzima uliohudhuria katika viwanja vya Arafat. Lakini kwa sababu hatuna kiongozi mmoja, hatuna serikali moja, basi hata wakienda wa Kenya wawe na mkubwa wao awape khutba kuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakienda wa Tanzania pia wakae wao kwenye Arafati wapeane khutba kuweza kuhuisha. Lakini inapotakiwa hasa ni watu wote wa Arafati, asimame mmoja na akatoa khutba Na mara nyingi pia hata serikali ya mamlaka humtuma imamu wa Haramain akaenda akazungumza nao hata kama ni kwa dakika 10 kwa mahujaji wote walioko Arafat. Hiyo ni risala sanawia. Sisi tuko kwenye risala usbuia ya kila Ijumaa. Risala yenu na yangu kwa siku hii ya leo, waumini wa Masjid Amiri hapa Kitengela, si nyingine, si ngeni sana, pengine ni ngeni sana kwa baadhi yetu, lakini si ngeni sana. Ni nambari 7. Risala yetu ni nambari 7. Nambari 7 ni nini? Nambari 7 ni nambari kwa Kirumi inaandikwa hivi V 7. Kwa Kizungu tuna 7 andikwa hivi. Hii ndio risala yetu ya leo. Tunaanzaje hapa? Tunaanza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-insana fi sab'in. Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu katika nambari 7. Ay atwaru khalqi al-insani sab'a. Hatua, steps za kuumbwa binadamu ziko 7. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Surat Al-Mu'minun, Suratul Mu'minun, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqa mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hizi ni hatua 7 za kuumbwa binadamu. Hatua ya kwanza ni sulala. Hatua ya pili ni tin, mchanga. Hatua ya tatu ni nutfa, maji. Hatua ya nne ni alaqa. Nutfa, alaqa, mudgha. Ya tano mudgha, pande la nyama. Hili ni alaqa, ni pande la damu. Kwa hivyo tumetoka kwenye sulala, mchanga, nutfa, yani maji, mani. 4 alaqa, pande la damu. 5 mudgha, pande la nyama. 6 idhama, mifupa. 7 lahma, nyama. Hizi ni hatua 7 muhimu za kuumbwa binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfatan thumma mithla dhalika alaqa, hivyo mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo binadamu ana mchango mkubwa katika namba 7. Kuumbwa kwake kumeshirikisha namba 7, vitu 7 mpaka akakamilika. Jambo lingine, chakula cha binadamu ni vitu 7. Chakula cha binadamu huyu aliyeumbwa kwa hatua 7, chakula chake ni vitu vingapi? Vitu aina 7. Falyanzuri linsanu ila ta'ami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa faambatna fiha habba. Anza kuhesabu chakula cha kwanza, habba. Faambatna fiha habba wa inaban wa qabba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Ukihesabu vizuri viko vinane, viko vinane. Sasa tumesema viko visaba. Cha nane ni nini? Cha nane ni hii abba. Abba ni nini? Abba ni makapi, mabaki ya chakula cha Kwa mfano mahindi yanaenda yanakobolewa, yale makapi yake si chakula cha binadamu, ni chakula cha wanyama. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema baada yake wafakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Kwa hivyo unatoa hii abba, zinabaki saba, ndio chakula cha binadamu. Hapa kwenye kuelezea inab, kuelezea fakia, kuelezea nini, ni maneno mengi. Sisi tunakwenda haraka haraka tupate zile saba, angalau tupate kwa saba zingine. Sasa nimesema mbili, Kuumbwa kwa mwanadamu, chakula chake, tunaenda cha tatu, angalau tupate saba vile vile. Cha tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya binadamu awe chini ya kivuli cha mbingu saba. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Saba ziko juu, chini saba vile vile. Wa minal ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu, kama zilivyokuwa mbingu saba na ardhi pia ziko saba. Hii tulioikanyaga ni ya kwanza kwenda chini, kuna ya pili na ya tatu chini. Sheikh, wale wanaochimba maji wanaenda mita 500 600, wanasema ulama, kuimaliza tu ardhi ya kwanza unahitajika uende mita karibia milioni 1 maliza ardhi ya kwanza. Mwenyezi Mungu ameumba jamaa, subhanallah. Hiyo ni moja tu. Siku moja niliwaambia hapa, kwa mfano huu uwingu ndio tunaambiwa uwingu wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda katika safari ya Isra na Miraj, akazipasua zote saba. Wa anta takhtariqu sab'a tibaq bihim fi mawkibin kunta fihi sahib al-alami, anasema Imam al-Busiri, wa anta takhtariqu sab'a tibaqan bihim sab'a tibaqa fi mawkibin kunta fihi sahib al-alami, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alizipasua hizi kutoka hapa kwenye usawa wa bahari, manake ardhi inapimwa na bahari ili upate. Saa nyingine si tuko juu hapa, watu wa pale Athi River pengine wako chini, hatuwezi kupima nchi kavu. Wanaopima ardhi, tunaanza moja, ardhi inaanzia wapi? Wanaenda baharini, baharini ndio iko sawa. Ndio ukienda shule wanakuambia usawa wa nini? Usawa wa bahari. Kwa hivyo kutoka hapo kwenda kwenye jua tu, haujafika mbinguni, uwingu, kwenye uwingu, jua haliko mbinguni, hili liko juu, lakini haliko kwenye mbingu ile ya kwanza, wala mwezi hauko kule, vinaelea hapa katikati. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Moja katika ulama wa falak, elimu inayosomewa kwa ajili ya nyota na mwezi na mazingira ya juu ya chini, inaitwa ilmu al-falak. Watu wengine wanajua ilmu al-falak ni ya uchawi na nini. Ilmu al-falak ni elimu nzuri, unasomea jua, unasomea mwezi, unasomea nyota, unasomea vitu kama hivyo. Wengine wakachukua wakasema falak yani kuangalia mtu ana nyota gani, Jumamosi asisafiri, Jumapili asafiri na nini. Hiyo ni kando, si nazungumzia elimu yenyewe ambayo hatumkatazi mtoto wetu, kijana wetu kusoma elimu kama hii. Kuna ulama wakubwa wanasomea mambo ya sayari, wanasafiri kwenda kwa mwezi, wanaenda kwenye jua na kadhalika. Kwa si elimu mbaya, ni elimu nzuri sana. Na kila anayeenda kwenye jua anarudi hapa anasema ashhadu an la ilaha illa, anachokiona kule anasema hakuna anayefanya hivi isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akienda kule habaki kwenye imani yake ile ya kwamba fulani ni Mungu au fulani ni, Atarudi atasema la ilaha illallah, niliyoyaona kule yanatosha. Akhbalak idhan mmoja akatupigia hesabu akatuambia kutoka kwenye usawa wa bahari hapa ardhini kwenda juu mpaka ufike kwenye jua, ukitafuta ndege au robot linalokwenda kwa kilomita 600 kwa sali moja, yani likitoka hapa mpaka Mombasa natumia sali moja. Tulitume kutoka hapa ardhini liende kwenye jua litachukua miaka 16 na miezi 6 kwenda tu, kilomita nyingi. Tutume kitu ambacho hakipumziki, hakinywi mafuta, kinakwenda tu, si kwa kusimama hata dakika moja, kutoka kitoke hapa leo mpaka kifike kwenye jua, basi itakuwa mtoto aliyezaliwa siku linaondoka na siku linafika atakuwa na mtoto ana miaka 16 na miezi 6. Si mtoto tena, huyu ni kijana. Wakati wa zamani kijana au msichana wa miaka 16 inawezekana na mtoto kama ni msichana, kwa sababu baligh ni miaka 9. Akiolewa ana watoto wangapi? Miaka 16. Akituletea kila mwaka mtoto mmoja mmoja miaka watoto watano, ndio hilo kitu linafika kwenye jua. Ujue jua liko mbali kiasi gani, na unaambiwa jua ni sayari kubwa kuliko hata dunia pengine, kama sikosei. Leo tukiliona hivi tunaliona ni dogo, lakini ni kubwa kwa sababu liko mbali. Hizo mbingu tunaambiwa ni nyeusi, lakini kwa sababu ziko mbali zinakuwa kama vile za blue fulani bahari. Ndugu zangu, mambo ni mengi. Juu saba, chini saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nambari 7 akatuamrisha mtume wetu kusujudu kutumia viungo saba. Mirna an nasjuda ala sab'ati a'dhumi au sab'ati a'dha. Tunasujudu na viungo saba: uso, mikono miwili tatu, magoti mawili tano, ncha za vidole miguu miwili saba. Kwa hivyo ukiswali usinyanyue miguu yako hivi, utakuwa hujatekeleza amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Viungo saba visujudu. Na vijana wanakuja siku hizi na kofia mpaka hapa. Tuambiwa katika sunna au mambo ya wajibu katika kusujudu, hapa pasujudu kuonekane hapa, kuwe wazi hapa, hapa kuguse kapeti au ardhi. Kofia yangu hii nikiweka hivi, sayala yangu inakuwa na mashaka. Ndio maana utaona nikiswali nitafanya hivi. Hapa pasujudu, jabha, uso. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha tukienda haji, tukifika tu tufanye tawaf mara ngapi? Mara saba. Maliza, mkienda kule baada ya wukufu bi Arafa, mtarudi mtaenda kurusha mawe, inaitwa ramyul jamarat, saba pia mara saba. Mtaenda mtafanya tawaf baina as-sa'i baina as-Safa wal Marwa mara ngapi? Saba. Mwenyezi Mungu akatuambia laha sab'atu abwabi, hata moto na milango mingapi? Mageti ya motoni yako saba. Mwisho nikimalizia malizia, na haya ni maajabu zaidi, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia au ulama walipotuambia Mwenyezi Mungu ameficha mambo manane kwenye mambo manane. Ameficha mambo manane kwenye mambo manane. Katika mambo manane aliyoyaficha Mwenyezi Mungu kwenye mambo manane, akasema ameficha sab'a al-mathani, sab'a al-mathani fi al-Qur'an al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Hijr, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Ulama wakatuambia sab'a al-mathani ni nini?
Hii saba almathani pengine mtu akiijua anakuwa ni wali. Mwenyezi Mungu anasema tumempa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Saba almathani. Wanachuoni wakakaa wakasema hii saba almathani ni nini? Hiki kitu alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Tumeona inna atainaka alkauthar, watu wamefahamu kauthar ni birika kubwa Mtume atapewa, atawanywesha wale wafuasi wake siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna watu watakuwa na kiu cha ajabu, na Mtume akikupa maji hayo hautopata kiu abadan. Sasa nisipopata kiu na naenda peponi, nitakunywaje maji? Peponi hatuli kwa njaa, hatunywi kwa kiu, hatufanyi chochote kwa shida. Kule unakula kama raha, unakunywa kama raha. Sijui inaeleweka vizuri eh. Fil haud, Mwenyezi Mungu tumuomba tukusanye na mtume wetu kwenye haudh na atunyweshe min yadihi sharifati sharbatan la nadhmau ba'daha abada. Ukinywa maji hayo uliopewa na mtume kwenye haudh pale, hautopata kiu tena. Nataka nikayanywe yale ya peponi yale. Sasa sina kiu, nitakunywa vipi? Peponi hakuliwi, hakunywewi, hakulaliwi, hakufanywi matembezi, haufanyi tendo na mke wako na wake zako utakaopewa kule kwa sababu ya kitu fulani. Kule ni starehe, na wala haushibi, wala hautaji kwenda chooni, wala usemi tumbo langu linanijaa, tumbo langu litaniuma, niko na gas mimi. Kule hakuna mambo. Kwa hivyo ulama wakatuambia si saba almathani hii ni kitu gani? Baadhi wakasema basi ni Suratul Fatiha kwa sababu ina aya ngapi? Saba. Ambia shukran ulama wetu, Mungu ajaze khair. Lakini kama ni Suratul Fatiha kwa sababu ina aya saba, mbona kuna vitu vingine katika Qur'ani vingi vina saba saba vile vile? Kama nini? Kama saba tiwal. Kuna sura zinaitwa saba tiwal, sura saba ndefu. Tuko kwenye namba 7 eh? Hatujatoka bado. Namalizia na hili nipande kwenye mimba. Jamani, ndugu zangu katika imani, waumini Waislamu wenzangu, mashekhe na ulama na wanafunzi na wazee tulioko hapa, ulama ametuambia hiyo saba almathani ni Suratul Fatiha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina aya saba. Ambia mashallah, marhaba. Kuna vitu vingine vina nini? Vina saba pia kwenye Qur'an, vingi tu. Cha kwanza ni nini? Kuna sura kubwa saba zinaitwa sab'un tiwalun, sura saba ndefu, na hizo Mtume amezitaja katika hadithi, akasema nimepewa sehemu ya Taurat saba. Taurati nzima kwenye Qur'an imepewa kwenye hizi sura saba. Zabur miin, sura zenye aya mia mia. Taurat Almathani imechukua nafasi kwenye sura zinaitwa Almathani katika Qur'an. Siku nyingine tutakuja tueleze hapa. Kisha akasema fudhiltu bil mufassal, mimi nimeongezewa mufassal. Hizo nilizitaja haraka haraka. Al-Baqara ina 285, Al-Imran ina 200 aya hizo, An-Nisa ina 176, Al-Maida ina 120, Al-An'am ina 165 aya, Al-A'raf ina 206, Anfal inatolewa kwa sababu ina kidogo 75, inachukuliwa Baraa ambayo kwamba ina aya 129. Hizo zina sab'un tiwal. Kwa nini msiseme sab'un tiwal ndio iliyokusudiwa katika saba al-mathani? Tuachane na hiyo.